The Russian guy. Acheni kusema hapa Kenya hakuna wanaume wenye wako like the Russian guy. Wanaume wa Kenya kuna wenye wako tu na hiyo tabia, wana record wasichana, wanaenda na wasichana, wengine wana record, wengine hawarecord, na wenye hawarecord ndio wengi zaidi. Mtu anajua ni mgonjwa, anaenda anakukatia, anakatia mwingine, anakatia mwingine, na that is how he lives. Even he can't marry. Wasichana mjifikirie. Juu sasa hiyo ni yenye tumeona. Sasa na yenye hatujaona, ile ingine najua ni ya Patrick Baiso. Patrick Baiso. Enda umwangalie pale TikTok. I'll put some of his video in here. Huyo ni Mkenya. Kwanza ni mzee, ni guka. Huwa kila wakati analeta wasichana wapya wapya kwa nyumba yake. Analala nao na anaingia live nao na hakuna kitu mtafanya. Wenye mnasema the Russian guy have been arrested, hiyo ni uongo. He have not been arrested. That is someone else, not the Russian guy. Juu ukimwangalia ule mwanaume ni mkonda mrefu sana. Alafu ukiangalia nywele yake, ako na nywele mingi kwa kichwa. Lakini the Russian guy alikuwa amenyoa. Okay? Na tena ako na mwili, si kama huyu. Huyu ni mkonda sana. And kitu ingine, let me tell you guys, msifikirie like kukuwa arrested like hiyo ni kitu rahisi. This guy is very clever. He can't post when he's in that country. Okay? Anachukua hizo video zote. Watu si wajinga. Let me tell you. Akifanya ile kitu yenye anafanya, he's very clever and he know and understand very well what he's doing. Zile video ana record na kuzieka. After akishatoka hiyo country, anaenda anazipost. Anaenda sasa country ingine, anachukua video, anazipostia country ingine. That how he works. Juu ni mtu mwelevu, si mtu mjinga. Ukiona anakuja na hizo glasses, nasikia zinaitwa meta glasses. Zenye ziko na kamera hapa. We mjinga hata huwezi jua. Huwezi jua this guy bona hatoi hizi sunglasses zake. Ana record na wewe umekaa hapo unaenda kwa kitanda na kurecord. And let me tell you guys, hata kitu yenye inanifurahisha ni zenye sasa tumeambiwa tugoje pornographic. Hizo sasa ndio zitakuwa more fire. Eh? Yani mimi nimezigoja. Watu wangu nakwambia zikitoka tu hivi. Hii ndio itafanya ni create Telegram account yangu. Unajua nilikuanga nayo but due to kuchange country and whatever, namba ikakuwa iko na shida. So hii nayo ndio itafanya nifungue Telegram account. Nakwambia nikishapata hiyo video hivi na ipost pale kwangu na watuma hapo, mnaenda mnaona. Juu let me tell you guys, this desperation it's too much. Wanawake tujipende, wanawake tujitume. Sijui kama ni hiyo kara ama ni pesa watu wa Kenya, wasichana wa Kenya walikuwa wameona. I'm here thinking ni juu at least Ghana alienda pale, at least kuna msichana mmoja tu alikataa kuchukua namba, although pia alichukua hiyo card lakini hakupeana namba yake. Lakini hapa kwetu Kenya nakwambia hata hakuna apiti shortcut. At least when in Ghana alikuwa anajaribu kupita shortcut, lakini hapa anaenda direct to the point. Hata kama amekupata na watu wengi, anakwambia, "You know I have liked you, can I get your number? I would like to see you tonight." Direct to the point. Saitani ya modo. Guys, imagine that how it is. Lakini Ghana sometimes ulikuwa unasikia akiambia mtu, I want you help me to book an Uber." Okay? At least anapita njia refu kabla afikie mtu. Lakini hapa Kenya anajua the desperation is something else. Ni hapo hapo na kupewa namba na jioni kupatana. That how simple it have been to him. Yani imekuwa tu rahisi hivyo, ni kama kukunywa maji. Wakenya, wasichana wa Kenya tujipende manzi. Niambie familia yako umeiharibu tu hivyo hivyo mara moja, eh? Juu ya mtu hata hana haja na wewe, mtu mwenye hana shughuli na yeye. Hapo ndio unajuanga vyenye shetani huwa anafanya kazi. Juu nakwambia shetani ako ready kila wakati akuharibie life.
Niambie kama huu mama ako na watoto watatu. Bwanake amejua wameenda church. Mama ashaombwa namba, anafika kwa nyumba anauliza huyu mzungu atanipigia lini manzi? Na anatokezea anaenda kwa mzungu. Bwanake sijui akipiga simu anamwambia yu ako wapi. Niambie saizi bwanake aone hiyo video. Familia ya bwanake ione hiyo video. Watu wao mamake babake aone hiyo video. It's very sad. Ulikuwa umeenda kuchukua nini? Eh? Sometimes achani niwaambie wanawake, ni heri kutosheka na kidogo yenye uko nayo. Hata kama wengine, I know there were those who were looking for love na wakakuwa disappointed. Okay? But I can't imagine hao wanawake wote, hakuna mwanamke mwenye anakataa. And I'm 100% sure si ati alikataa kuwa post. Unajua kwa nini? Kama alipost huyo wa Ghana mwenye alikataa, mbona hakupost hao wengine? Si angepost. Na and let me tell you, he's very clever. Anapost video ya kwanza akikuomba namba, alafu anaenda ile ingine ukikuja ana record, anazishikanisha zikiwa mbili. Ana edit vizuri, ana make sure anaonyesha watu scene ya kwanza na scene ya pili. Na sasa yenye tunagoja ni ya tatu kwa kitanda. Hiyo itakuwa more fire, watu wangu. Itakuwa more fire. Eh? This guy alisema mgoje. Hiyo yani ndio itakuwa. Unaona venye hii imetrend? Ah, hii hata haija trend, goja. Hii ita trend kuliko kinembe ya nyako. Itakuwa bad. And I'm here to looking at Akothee and I'm like, yo, guy. Kama pia Akothee na venye anaonekana pia at her age she's still desperate of white men. And yani ana ile kutulia, you know guys, ana ile kutulia, she's there very very desperate of the white men. Na huku chini Akothee at least ako na mambo zake, ako na mali yake, so sijui kama ni ile color, sijui ni nini juu like Akothee sijui anaenda kutafuta nini, ni love ama ni pesa? Juu Akothee tayari ashapewa pesa na wazungu amejaza, sasa anaenda kutafuta nini? Maybe the car. I don't understand. Wanawake sijui mbona sasa imekuwa hivyo. Unajua kitambo tulikuwa tunasikia wanaume ndio walikuwa wana cheat, lakini saizi imekuwa vice versa, watu wangu. Ai, saizi wanawake namba kubwa sana ndio wana cheat, ndio wana cheat wanaume wao. That's how it is in now. Wanawake ndio wana cheat ile mbaya mbaya mbovu. It's sad. Hey! Kama ni huyo mzungu amekula wanawake 1,000, wanawake 1,000, yani anakula asubuhi na jioni na hamaid, alafu ana kuexpose kama shit. Actually, and this is not the first time. This is not the first time this is happening in Kenya. Sasa nasikia kwanza yuko mgonjwa. Sasa wewe ujue umeenda ukapatana na mzungu, maybe akakupatia 500 ama 200 na ukapeleka ukimwi kwako. That's how it is. Sad. Very, very sad. Like crazy.